Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari, the Boss Lady, pamoja na video ambayo nimetoka kuletea ya Shakibu akiwa anacheza na Zari Boss Lady. Na hapa bwana wamekuja kuelezea kwa sababu kwenye hii video bwana kunaonekana Shakibu akicheza na Zari, lakini baadaye kukaja kuonekana Shakibu akicheza na mwanamke mwingine, alafu Zari pia akicheza na mwanamke mwingine. Sasa kumbe yule mwanamke ambaye alikuwa anacheza na Zari Boss Lady ni dada yake Shakibu. Unaona bwana, ni dada yake Shakibu, naye pia alikuwepo kwenye hiyo harusi. Unaona bwana, ambayo ilifanyika. Na hapa bwana Team Zari Boss Lady wamekuja na kuanza kusifia kweli kweli kwamba bwana wifi kama wifi yuko vizuri sana kuliko mawifi wa Tandale. Unaona bwana kwamba wenyewe wanakuwa tu wanalinganisha kitu fulani na watu wa Tandale, kitu fulani na watu wa Tandale. So wanasema hapa kwamba watu wa Tandale bwana wamejuta kwa hiki ambacho Zari Boss Lady ameweza kukifanya. Wameumia kweli kweli, ndio maana wakaamua kujipostisha videos mbalimbali wakiwa wanakata keki na Tanasha Donna Oketch pamoja na NJ ili kufunika tukio la Zari, lakini wameshindwa. Unaona bwana, so timu Zari wao wanaamini hivyo kwamba bwana wa Tandale kina Diamond Platnumz, kina Mama Dangote, kina Esma, kina nani wanajitahidi kwa kila namna kuonesha kwamba wanamfunika Zari Boss Lady katika tukio lake la harusi, lakini ndo hivyo imeshindikana. Wamekuja kumsifia kwelikweli hapa wifi ambaye ni dada yake Shakibu, na kuja na kuandika tu kwamba Zari akiseribuka na dada yake Shakibu, watu na wifi zao babu we. Akaweka emoji ya kunyosha vidole pambe, akaweka emoji ya ring, alafu anaweka emoji ya bwana na bibi harusi. Anasema nawaambieni tu hii challenge hamuiwezi nyie, bakini na wadangaji wenu. Anasema kwamba nyie na mabwana wenu wa mchongo wenye pua kama korodani za ng'ombe. Haya bwana, so huyu hapa anasema Hamisa Mobetto pamoja na upande wa pili hawawezi kucheza hiyo challenge, mtu na wifi yake. Anasema kama Hamisa Mobetto sasa yeye ndo kwanza yuko na huyo Mr. Mapua, wanamuita ambaye ni Shakibu, sasa wanamuitaga Mr. Pua. Wanasema kwamba Shakibu no, ambaye ni Kevin jamani, wanamuita Mr. Pua. Wanadai kwamba Kevin hawezi kumuoa Hamisa Mobetto mpaka akafikia stage kama hiyo ya Hamisa kucheza na dadake Kevin Sowax. Yakaja akasema walisema hawawezi fika mbali, hapa ni wapi? Haki Mwenyezi Mungu akiamua kukuinua Ibilisi mwenyewe na mahausi gero wake anabaki anashangaa. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema why does the wedding have very few people? Yakaja akasema kwamba it's full packed, but recorded for Netflix. Yakaja akasema kwamba so it's fake shit. Yakaja akasema no, hii ni harusi ya ukweli kabisa. Mwingine pia akaja akasema kwamba nasikia wivu jamani. Anasema kwamba ajitikize mtoto wa mama mkwe tufanye kama wao. Lakini anaonyesha kwamba labda ajitokeze mtoto wa mama mkwe tufanye kama Zari Boss Lady pamoja na Shakibu. Kwa sababu kwamba anasema kwamba Mungu Bwana wa Zari Boss Lady anaishi. Akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba yule wa China na yeye jamani afanye utaratibu aweze kukopi hiki. Kwamba bwana kama vipi yule wa China ambaye ni Kevin Sowax mwanaume wa Hamisa Mobetto, na yeye kama vipi bwana afanye utaratibu aweze kufanya ndoa. Kwa sababu kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kwa sababu kwamba Shakibu kumbe anajua kucheza hivyo. Huyu akaja akasema alhamdulillah, kwa sababu kwamba our queen to the top. Mwingine pia akaja akasema kwamba hapa ni wapi jamani, Zari 5 wadangaji 0. Huyu akaja akasema kwamba jamani mpaka raha ona jinsi ambavyo wao wamependeza, mtu na wifi yake. Mwingine pia akaja akasema kwamba huyu dada ni kubwa jinga, usikute kila kitu kajilipia yeye. Huyu akaja akasema kwamba si mnamuita boss fake. Sasa pesa anaitoa wapi ya kujilipia wakati hana pesa, ni ufeki fake. Huyu akaja akasema shangana wewe, kwa sababu kwamba punguzeni miemko ya umbea, muandikage vizuri. Huyu akaja akasema kwamba bora hata huyu amewambia. Watu wana miemko, ukikuta mtu amekuandikia kitu mpaka unajiuliza hiki ni nini?
Huyu akaja akasema kwamba anajilipia mahari na harusi juu anaopewa na kijana aliyemzaa. Anasema kwamba tutajinu nini mbinguni? Ndio alikuwa anaonyesha kwamba tutajibu nini mbinguni. Jamani, watu ndo hivyo wana miemko ya umbea kama ambavyo nimekwambia. Kwa sababu kwamba tafuta kizee wako wewe ujilipie na wewe basi harusi na mahali kama unadhani ni rahisi. Huyu akaja akasema kwamba umempa ukweli safi kabisa. Kama yeye anamuonea wivu Zari Boss Lady, basi naye atafute mzee mwenzake walipiane mahali. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba come on Zari, raha tupu aise, umeweza my dear. Anasema kwamba waache waongee, let them talk. Huyu akaja akasema yani amenifurahisha sana Mama T. Kila siku haja move on, sasa muolewa kabisa. Kwa sababu kwamba Diamond Platnumz ana pesa na watoto kila kona na hataki ndoa, anataka tu kuchezea mabinti wa watu, laana tupu. Yakaja akasema kwamba they got married with Nika a long time ago. Anasema kwamba this is after party reception. Looking lovely, akaweka emoji ya love. Kwa sababu kwamba tuseme tu ndo hamna story nyingine jamani, maana mtupumzishe jamani. Yakaja akasema kula chuma hicho wewe. Kwa sababu kwamba anasemaje, do you have one, do you have one you can call your dash dash. Anasema kwamba tuwekee basi na sisi tumuone. Anasema kwamba hebu jifunze kuwapigia makofi wengine wanapofanya vitu sawa. Anasema kwamba na sio kuandika maneno ya hovyo kwa watu ambapo wanafanya vitu sawa. Pigia makofi Zari Boss Lady to the world. Yakaja akasema huyu ndo boss lady kubwa la maadui Afrika Mashariki na Afrika nzima. Mliosema bila Diamond Platnumz yo trend hapati kiki, haya kiko wapi? Kwa sababu kwamba mimi nimependa tu, iwe kweli au uongo, mimi nimependa tu hivyo hivyo.